Tarehe 25 mwezi wa kwanza 2022, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano ambao alikutana na kundi maalum la wamachinga, waliongea mafanikio, changamoto, lakini Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba hili ni kundi maalum na kuanzia sasa litakuwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwa hiyo ninafurahi kwamba tumepewa wajibu ambao tumeupokea kwa mikono miwili na ni fursa. Kwa hiyo lengo la kikao chetu leo ni kuonana na viongozi wote wa taifa lakini na wa mikoa ili tuweze kupeana, kusikilizana, kujadiliana, lakini kubwa zaidi nini hasa matarajio na matazamio ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kubwa ni kuhakikisha kunakuwa na ustawi wa kila mwananchi, lakini pia kila mmoja ajifunze wajibu wa uongozi, lakini pia na namna ya kuongoza wenzako. Na kama mtakumbuka niliongelea, natamani kila mtu awe mwema, na unapokuwa mwema unataka na mwenzako naye awe mwema. Lakini sasa kuna mambo mbalimbali yanaendelea kwenye jamii, kuna mambo ya kutumiwa, kuna mambo ya kushawishi, mambo yaende sivyo. Kwa hiyo sisi tunalitambua kundi hili la machinga kama kundi kubwa, na salamu zao wenyewe mmesikia. Machinga ni kwamba ni fursa ya kiuchumi katika nchi yetu. Kwa ili sasa tuende katika fursa, tutumie fursa kwanza ya utulivu na amani wa nchi hii, lakini pia kunakuwa na tende saa nyingine mtu hujui hata unalolifanya, lakini kwa sababu kuna mtu yuko nyuma yako. Kwa hiyo nimetoa msisitizo tu kwamba wasikubali kutumiwa kwa aina yoyote ile. Riski ipo, mifumo ya serikali inafanya kazi. Kwa hiyo lengo leo tukae pamoja, ndio maana hapa na mwenyekiti, lakini na wenye viti wote tukubaliane. Tunataka nini? Tunahitaji kukua kwa uchumi. Je, tumekubali kwamba sisi tutakuwa machinga milele amina? Hapana. Sasa tufanyeje ili tutoke kwenye umachinga, kwa maana biashara ndogo ndogo, mpaka tuwe kwenye biashara kubwa ili tuwasaidie wengine. Wengine wanazaliwa, wengine wanakuwa, wengine wanafariki. Kwa hiyo tunatamani kundi hili rasmi liwepo, tulisaidie, tuliwezeshe. Wale ambao tayari wamekaa miaka 5, 10 tayari wanakuwa kimtaji, wanaweza kujitegemea, wakaajiri na wenzao. Lakini na wengine nao wakija wakute misingi ya kazi yetu kwamba hili ni kundi rasmi ambalo lina mchango mkubwa kwenye nchi. Sasa tukianza kutumia, ina maana tutaanza fujo, tutagawanyika, tutagombana, serikali utaiona mbaya. Sio lengo la serikali.
Changamoto zilizoko mbele yetu ni miundombinu kwenye masoko haijakaa vizuri. Kwa kuwa Mheshimiwa Katibu Mkuu amesema fedha zilizotengwa zitaenda kwenye miundombinu, tunaomba sasa ziruhusiwe ziende kwenye miundombinu ile ili machinga wafanye kazi katika sehemu nzuri walizopangiwa na serikali. Tatu, nimpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kulitambua kundi hili maalum na kuliwekea wizara. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pia nishukuru benki ya NMB benki kwa kutenga bilioni 200 kwa ajili ya wajasiriamali, kuongezea kipato na kuongezea mitaji, yani kuwakopesha. NMB benki imetenga bilioni 200 ambazo tayari tumeshatia saini na tumeingia mkataba nao ndani ya miaka 5.
Hivi karibuni tulitangaza kuweka pembeni bilioni 200 kwa ajili ya kuwakopesha machinga, lakini mbali na hapo tumetoa masuluhisho mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwepo wa bima. Masoko yetu yamekuwa yakikumbwa sana sana na majanga ya moto, kwa tutatumia fursa hii kuweza kuwaelimisha wamachinga hao kuhusiana na umuhimu wa bima, na tukaweza kukaa nao meza moja na tukatengeneza bima moja ambayo ni ya bei rahisi sana. Nadhani tutaanza kuiuza kuanzia shilingi 10,000 na itatoa mafao ya kuanzia 500,000 na kuendelea, na hii 10,000 ni kwa mwaka. Lakini mbali na hapo pia tunafahamu kuna maendeleo ya kiteknolojia. Tumeweza kuwaleteni namna gani masuluhisho mbalimbali ya kufanya malipo yao, ikiwa ni pamoja na kitu kinaitwa QR au lipa namba za NMB, ambapo tutaweza kuwapatia wamachinga wote nchini na zikiambatana na akaunti maalum ambayo itakuwa ni kwa ajili ya machinga iliyotengenezewa kadi zake maalum, ili tuweze kulitambua vizuri na kuweza kulipatia suluhisho la kipekee ambao ni tofauti kabisa na makundi mengine yenye uhitaji. Na kama tutakuwa tumemsikiliza mgeni rasmi wa leo, Katibu Mkuu amesema machinga hawatakiwi kuwa machinga moja kwa moja. So tupo kukua nao na kuwakuza, tukiona tunawatoa kwenye umachinga na kuwafanya kuwa wafanyabiashara wakubwa kabisa.